Mnakaribishwa katika ibada kubwa ya kuvunja madhabahu yote mbaya ambayo ni lazima tuvuke salama. Hawatatupata tena. Mabaya hayatakupata wewe, kwa kuwa Mungu atakuagizia malaika zake wakulinde katika nia zako zote.
Tarehe 8 tutakuwa na ibada ya kupanda juu ya madhabahu, na itakuwa ndio ibada final ya 2024. Wana wa Israeli walizuiliwa wasitoke, wasifike mahali walikuwa wanaenda. Kuna watu wamejiandaa, kuna watu wamejipanga kukuzuia wewe usifike mahali unatakikana 2025. Lakini listen to me carefully. Wao hawatafika, lakini wewe utafika. Wao hawatafika, lakini wewe utafika. Biblia inasema Farao alidhania Waisraeli hawatafika, naye Musa akasema Wamisri hawatafika. Mungu akajitukuza, shetani akashindwa. Nataka nikutabirie katika jina la Yesu, Mungu atajitukuza, shetani atashindwa. Mungu atajitukuza, wachawi watashindwa. Mungu atajitukuza, waganga watashindwa katika jina la Yesu. Pokea power, pokea nguvu, pokea neema, pokea ushindi katika jina la Yesu.
Ibada hii kubwa itakayojaa nguvu za Mungu, ukombozi, uponyaji na urejesho itafanyika hapa kanisa kuu la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry International linalopatikana katika jumba la KPCU ghorofa la 7 karibu na Marikiti Market.
Tulipokuwa tukipraise, alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 8 Disemba mwaka 2024 hapa kanisani katika operation ya kuvunja madhabahu mbaya, ndiposa tuvuke salama.
Wale wanaotongoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji.
Nabii mkuu atapeana mafuta ya upako aliyotakasa kama silaha imara, ili unapovuka kuelekea ng'ambo ya mafanikio, ikiwa kuna maadui wamekaa njiani kukuzuia usivuke, uwashambulie kwa silaha hizo kwa jina la Yesu.
Kile walinitengenezea waingie wenyewe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono kabisa juu. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Ibada hii kubwa ya kuvunja madhabahu yote mbaya ambayo ni lazima tuvuke salama, hawatakupata tena, itafanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose ibada hii, watu wote mnakaribishwa.